Mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV, kama unafungua Ngwenje TV, kipindi hiki ni kipindi maalum kabisa, kipindi ambacho kinaangalia wajasiriamali, lakini pia kinaangalia vikundi mbalimbali ambavyo vinajishughulisha na shughuli za maendeleo, lengo kuu likiwa ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hakika Watanzania watakubaliana na mimi kwamba awamu ya tano ni awamu ambayo inaangalia zaidi maendeleo kwa wananchi, lakini pia na serikali yenyewe imekuwa ikisisitiza kuto kuwepo kwa masuala ya ubadhirifu, lakini sio hivyo tu, uharibifu wa masuala ya kiuchumi. Hapa nimetembelea kikundi cha Inuka, hapa ni mjini Kilombero. Nimekutana na mwenyekiti. Mwenyekiti atanieleza moja ya shughuli zake ambazo wanafanya, lakini wanakwazwa na nini katika masuala ya maendeleo. Mwenyekiti, uwanja wako, utataja unaitwa nani, lakini uko wapi na una nafasi gani katika kikundi hiki? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa majina yangu ninaitwa Anthony Michael Asenga, ni mwenyekiti wa kikundi cha ujasiriamali kijulikanacho kama Inuka, na tumekuwa tukifanya shughuli za usafi katika eneo la mji mdogo Mikumi, na baada ya kuingia mkataba tarehe 7 mwezi wa 12 2015 tulianza kufanya kazi hiyo katika mji mdogo, na tukafanya kazi hiyo kwa muda wa mwaka mzima katika mazingira magumu na ya kukosa ushirikiano wa uongozi ulioko pale, mpaka wanaufuta mkataba, wakawa wametusababishia kupata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 20 kwa uzembe wa afisa mtendaji wa mji mdogo pamoja na maafisa wake wa afya, kiasi ambacho tuliona hakuna namna nyingine zaidi ya kulalamika kwa vyombo husika ili tuweze kupata haki zetu. Na lalamiko letu kimsingi limegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza tunalalamikia uzembe uliofanywa na afisa mtendaji wa mji mdogo pamoja na maafisa wake wa afya kwa kutokusimama au kuwajibika katika nafasi yao ambayo mkataba uliwataka watu ambao walikuwa wakorofi katika kulipa tozo za usafi wawapeleke katika vyombo vya sheria ili waweze kulipa tozo hizo za usafi ambazo zilikuwa zinatusaidia sisi kuendesha shughuli za usafi katika mji mdogo wa Mikumi.
Usikose kuangalia kipindi hiki kinachowakutanisha wajasiriamali wa kikundi cha Inuka kilichopo Luaha Kilombero wilayani Kilosa, wakizungumzia changamoto mbalimbali zinazowahusu katika shughuli zao, hapa hapa Ngwenje TV kesho saa 1 asubuhi Jumatano.